Naitwa Joseph Gontako, ni afisa habari wa SWAHIBA MJENZI Champions League msimu huu wa 2025. Niwakaribishe tena wandugu wanahabari pamoja na timu kwa ujumla, viongozi na wageni wote ambao wamepata nafasi ya kualikwa kwa siku ya leo. Niwakaribishe sana, lakini pia lengo na dhumuni ya kuwa hapa ni hasa kuzungumzia hii SWAHIBA MJENZI Champions League ambapo ilishaanzishwa na SWAHIBA Mjenzi Cup, imeisha, ilikuwa ni kama ufunguzi. Kwa sasa inaendelea na SWAHIBA MJENZI Champions League ambapo tulikuwa tunaita timu na timu zilizopata nafasi ni timu 8 na ambazo zimepata nafasi ni pamoja na Mkapa Hospital FC, Rio Branco FC, lakini pia na Dom Boys imepata nafasi, Dodoma Sports FC nayo pia imepata nafasi, Dodoma Best Sports Center FC imepata nafasi, Bonanza Market FC imepata nafasi, Wajenzi Camp FC imepata nafasi pamoja na Chamarauta FC imepata nafasi. Sasa niwakaribishe sana kwa sababu leo tunaelekea kwenye ufunguzi wa robo fainali ambapo itachezwa kwa raundi mbili, ambapo raundi ya kwanza itachezwa tarehe 17, itakuwa ni siku ya Jumamosi, na raundi ya pili pia itachezwa tarehe 18 siku ya Jumapili katika uwanja wa CCM pale Jamhuri Stadium, Jamhuri Stadium pale kwenye viwanja vya Jamhuri ambapo robo finali hizi zitachezwa. Tupo hapa leo sasa kuzungumza na makocha pamoja na manahodha wa timu zote ambao zitakapopata nafasi kushiriki kwenye hii hatua ya robo finali ya kwanza na robo finali ya pili pia watueleze kiufundi wamejipanga vipi, lakini pia manahodha wa timu zote pia nao wamejiandaaje kwa ajili ya kuelekea michezo hii hapa ambayo ipo mbele yao.
Na kama Benjamin Mkapa Hospital tumefurahia mwaliko huu wa kushiriki mashindano haya. Tumejipanga kuleta ushindani katika mashindano haya, na kikubwa ni benchi la ufundi kuonyesha kile ambacho tumejiandaa nacho, kuwapa furaha washabiki zetu hospitali ya Benjamin Mkapa. Hii ni mara yetu ya kwanza kushiriki mashindano haya na tumejipanga kuchukua kikombe cha mashindano haya, na kama ambavyo tumekuwa hospitali teule bingwa katika hospitali hii mkoa huu wa Dodoma, kimichezo pia tuko nyuma. Kwa hiyo tunataka kuwadhihirisha wale washabiki wetu wa hospitali pale pamoja na jamii inayotuzunguka kwamba si tu matibabu ya kiafya, lakini pia katika michezo tupo na tutaipeperusha bendera vizuri katika mashindano haya.
Kwa majina naitwa Juma Yusufu Chilonchi, ni nahodha wa timu ya Benjamin Mkapa FC. Sisi kama wachezaji, toka taarifa ya kwanza tumepata kuhusu haya mashindano ya SWAHIBA Mjenzi, tumekuwa tukijiandaa na chini ya mwalimu wetu. Tunaamini pia ni mwalimu mwenye vigezo, kwa hiyo tunaamini katika kila mbinu ambayo ameweza kutupa ambayo inaweza ikatusaidia katika mchezo wetu wa kesho. Kiujumla, niwaombe wachezaji wenzangu tuje tuonyeshe mchezo mzuri katika hali ya kuendeleza kuitangaza taasisi yetu katika masuala ya michezo, pia katika huduma zingine za afya.
Jina naitwa Ali Mohamed, kocha mkuu Rio Branco. Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo hapa, na pia maandalizi yetu kuhusu mchezo wa kesho tumejipanga vyema kama kituo, kama wasimamizi wa vijana, na najua tutakutana na mechi fitness, lakini tumejipanga vyema na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mchezaji yoyote ambaye labda ana injury, watoto wote wapo sawa. Kwa hiyo sina budi na mpambano wa kesho nategemea jambo jema tu, kwa sababu ni vijana wetu kweli wadogo, na kama nilivyozungumzia mwanzo, niseme labda vijana wetu wanaenda kupata mechi fitness, ndio kitu ambacho tunajifurahia. Lakini pia kwa watu kama ambao wana age kubwa kidogo, kwa vijana kama hawa ipo wazi kwa vijana nao watatumia energy ya kutosha kwa kushinda na watu ambao sio size yao. Na sisi binafsi tukicheza na watu ambao sio size yetu ndo tunafanya vizuri zaidi kuliko hata tukicheza na watu ambao level yetu. Kwa hiyo sina mashaka na watu wazima. Kwanza watoto wetu kama hivi mnavyomuona kapteni ndo amemaliza form 6, na maana age yake huyo ipo sawa kabisa.